Nakukaribisha sana mtazamaji katika kipindi cha ujenzi siku ya leo, na sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza ukabadilisha muonekano wa nyumba yako ya zamani hasa kwenye eneo lako la sebule na kulifanya kuonekana la kisasa zaidi. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na stuli za kisasa ambazo sasa hivi unaweza ukazitumia kwenye sebule yako kwa kuweka sehemu ya sofa, kwenye sehemu ya TV yako na maeneo mengine. Unaweza ukatumia stuli hizi na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza sana. Kipindi cha leo ni kizuri. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Fundi, mambo vipi?
Naam. Safi, habari?
Safi bwana, za kwako?
Mungu ni mwema sana.
Hongereni bwana. Naona mko site hapa.
Asante za siku. Bwana tunapambana.
Hii kazi mbona nyumba ishaisha hii? Mbona mnajenga tena?
Yaani kwa muonekano ulivyo ni kwamba mwenye nyumba alichoka muonekano wa zamani.
Oho.
Kwa akapita kwenye peji zetu, akaingia kwenye peji yako pia, akaangalia, ndo hapo akanipigia simu kuja kumbadilishia nyumba yake.
Oh.
Yes.
Kwa hiyo hii ni pamoja na kwamba kipindi cha ujenzi watu wanahamasika kubadilisha nyumba zao.
Kabisa kabisa.
Kwenye kubadilisha sasa muonekano wa hii nyumba, unaanzia wapi kubadilisha?
Kwanza kabisa nyumba ilikuwa na muonekano wa zamani. Hapa sitting ilikuwa kuna design ya manyota nyota. Kwa hiyo ili kubadilisha kuupa muonekano tofauti, kuna design yake ambayo alikuwa amechagua. Baada hapo akasema anataka design hiyo. So kwa hiyo alivyosema kwamba anataka design hiyo ni kwamba ile design iko hapa ikawa haipendezi. Tukaamua kumshauri, maana lazima mteja ni mfalme na lazima mwisho wa siku asionekane bosi na nani, lazima mkae mshauriane. Bana, hichi kitapendeza, hichi kitakuwaje. Kwa hiyo tukashauriana, tukaamua kubadilisha muonekano wa juu. Pia hapa kama unavyoangalia dining, yani sitting kuelekea dining kwa pako wazi, yani kwa kuna achi yake kaweka. Kwa hiyo akataka muonekano mwingine pia. Kama jinsi unavyoona tumeupa tena muonekano mwingine, tumeamua kutengeneza arch ambayo itavutia zaidi, unaona. Sehemu ya mbele hapa, sehemu ya showcase pia palikuwa pako plain tu hivi hivi. Kwa hiyo muonekano hapa sitting kwa upande wa showcase itakuwa na muonekano huu. Hizi hapa ni PVC ambazo zinabadilisha muonekano pia, zina muonekano mzuri sana.
Hizi PVC unaziwekaje?
Hizi PVC kwanza unazipimia, baada hapo kuna gundi yake maalum ambayo ukimaliza kuzipimia unazibandika. Ni rahisi tu, hata wewe pia nikikuelekeza unaweza kufanya nyumbani.
Na kwa nini mmechagua sasa rangi hii ya PVC? Maana hizi PVC ziko nyingi, lakini mmekuja na rangi hii ya mbao ya muonekano huu hapa.
Kwanza kabisa kiufundi hii rangi inashabiana na rangi nyingi za finishing kwa ndani. Unaona? Kwa hiyo rangi mteja wetu ndo kaipenda, tukamshauri pia hii rangi ni nzuri. Unaona? Kwa hiyo baada ya kuipenda ndo tukamshauri bana nataka migongo minene. Sasa migongo minene tumetafuta tukaikosa, ila mbali na hivyo tena hizi hapa za mgongo membamba ni nzuri pia.
Kwa kule mwishoni kabisa kule mwa TV showcase unatengeneza nini?
Hizi tumeweka ni sehemu ambazo unaweza ukaweka picha kwa wale ambao labda ni wachezaji, watu maarufu, wana muziki, wanaweka tuzo ambazo zitakuwa hizi tunaona tumefanyia wiring, kutakuwa kuna waka taa ndani yake ambazo zitakuwa zinaonyesha kitu ambacho kilichopo hapa. Unaona? Kwa hiyo tumetumia gypsum pia hizi. Kama jinsi unavyoona tumetumia gypsum, tuna skim na inakuwa ngumu na imara.
Okay. Kwa hizi ni box mmezidesign hapa pembeni ya TV showcase and then inaleta urembo. Na urembo mwingine mnaanza kudesign eneo hili hapa. Tuelezee hapa.
Lengo hapa la kutengeneza hii arch, kwanza inaitwa arch ambayo inatofautisha kati ya sitting na dining. Hapa palikuwa pako hivi kama palivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo akataka muonekano mwingine tofauti.
Na hapa unajenga na nini?
Hapa ni misumari, gypsum na screw. Mwisho wa siku inaskimiwa na inakuwa ngumu kabisa yani.
Okay. Na hapa moldi zako hizi umejenga na mbao au na chuma?
Hizi tumetumia mbao kwa sababu chuma Chuma ni gharama kidogo.
Okay.
Na hata ukiangalia juu pia tumetumia mbao kwa sababu chuma moja ya futi 8 ni shilingi 6,000 kwa bei ya Kariakoo. Wakati mbao moja ya futi 12 mwisho wa siku unaichana mara mbili na kwa futi 10, futi 24 ni shilingi 3,000 mtaani. Kwa hiyo utaona kama kuna kiasi gani imetofautiana hapo cha cost ya bei.
Okay. Haya, sasa hii hapa tumeona ni partition. Hapa juu kuna kuja kitu gani? Naona hapa ushaanza kutengeneza. Hem, tuambie mzunguko mzima kule umebomoa. Yaani huyu mtu unampa kitu kipya kabisa hapa.
Hapo kwanza kabisa nitaka niwashauri mabosi wengine ambao wanataka kutengeneza. Unapokuwa unatengeneza nyumba gypsum, kama hauna gharama kwenda moja kwa moja, piga plane nyumba nzima. Sasa huyu bosi kaingia gharama kwa sababu walimwekea zile za kizamani, zile design za kizamani. Kwa mwisho wa siku lazima ufumue blundering yote, kwa unaingia gharama mara mbili. Ila kama uliweka plane, sisi design zetu tunachora kwa chini, hata ukitaka sura ya aje tunakuwekea sisi umbile lako hiyo hilo tunalotaka. Unaona? Kwa hiyo kuna design ambayo ilichagua hapa juu, ile design ikawa sio nzuri. Ndio tukaamua kushauriana, tukamboreshea zaidi. Na hisi mwishoni utaona kwamba kilichotokea ni kipi.
Kwa hiyo hapa kumbe imelazimika bodi zote kutoka.
Toka na mbao zote kufumuliwa.
Kwa nini sasa imekuwa hivyo?
Yaani blundering ya mara ya kwanza, zile mbao za draft za blundering walivyozitengeneza, walishusha step ambazo za moja kwa moja. Kwa hiyo zile kupiga plane ili kutafuta umbile lako la design inakuwa ni kazi. Kwa hiyo lazima ufumue yote uanze upya. Na ndio maana nawashauri tena kwa mabosi ambao wanataka kujenga, wajenzi, yaani nyumba nzima wewe weka plane. Kama mtu anataka kuweka design, aweke plane, afunge gypsum plane, afu mwisho wa siku aanze kudesign chini. Kwa sababu hizi design zinakaa baada ya muda mtu unazichoka. Unafanyaje? Ufumue tena upya. Kwa unafumua tu design tu ya chini, unaweka tena kitu kingine, chuma kingine.
Na kuna hizi moldi za pembeni ambazo naona mmeanza kuzichorea humu ndani. Ehe. Na zenyewe hizi zinakuwaje?
Hii tunatumia material ya fast finishing ambayo ni imara pia kutengeneza, ambayo yanabadilisha muonekano wa nyumba kwa kiasi kikubwa. Unaona, ni sehemu nzuri hata ukikaa kwa kupigia picha, unaona. Kwa hiyo ni nzuri pia na ni imara.
Okay. Kwa hiyo hapa eneo hili mtatengeneza boxes, ni boxes zinatengenezwa mzunguko mzima au ni maeneo na maeneo?
Ni maeneo machache tu, sio eneo lote, ni maeneo machache ambayo mwisho wa siku taa zitakuwa zinawakia katikati hapo kwenye hizi molding kwa kati.
Na hapo unatengeneza step ngapi? Labda utufafanulie. Michoro naona ushachora. Unaweza ukatuelezea itakavyokuwa. Kwa maana box iko hapa na hapa juu kutakuwa na box nyingine. Ehe. Alafu hapo katikati kuna nini?
Hapa katikati unaweza ukaamua tena kuweka, kuna zile picha za ukutani pia unaweza ukaamua kuweka. Unaona, kuna picha za ukutani, kuna vile vioo, mtu anaweza kuweka vioo vile vya urembo. Kwa hiyo vyote hivyo unaweza ukaamua tu kuweka, ina shida.
Okay. Na kwa muonekano wa nyumba hii sasa, ina maana TV showcase iko huku, huku mnatengeneza mold na upande ule kule.
Na molding pia kule ambazo zenyewe zipo mbili tu, ya juu na ya chini kulingana na eneo jinsi lilivyo.
Oh, okay. Kwa sababu ya cutting pale naona kuna madirisha mawili.
Madirisha hapo kuna pazia, kwa hiyo lazima uweke katikati ambapo pazia zitakapokuwa zinaishia molding zile zionekane. Na maana nimeweka katikati pale.
Kwa upande wa hapa dining, ni kitu gani ambacho umetengeneza?
Hapa dining tumeweka step ya upande mmoja, afu katikati tukaweka pia box. Kuna design za round, kuna design za step, kuna design, kuna kila aina ya design. Kwa hiyo hii kulingana na eneo lilivyo, lazima uangalie kwamba hii design itapendeza eneo husika. Kwa mwisho wa siku ndo tukaamua kuchagua design hii. Mimi na yeye tukakaa tukaangalia design nzuri ambayo itapendeza kulingana na eneo husika pia.
Hivi ni vitu vichache sana, lakini ukivifanya kwenye nyumba yako vinakupa muonekano mpya kabisa kabisa wa nyumba yako, na nyumba yako itaonekana ya kupendeza sana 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 sana. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukasema namna gani na wewe unahitaji kubadilisha muonekano wa nyumba yako. Wewe unataka kufunga bodi mpya, unataka kubadilisha TV showcase au kufunga molding au unataka kubadilisha bodi kabisa. Hayo yote yanawezekana na yatafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Hapa tulikuwa site. Fundi, shukrani sana.
Asante sana.
Kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na nimekuandalia vitu vizuri sana kuhusiana na utengenezaji bora kabisa wa stuli za kisasa. Stuli hizi zinakujia katika rangi mbalimbali. Niko hapa na fundi ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza hizi stuli. Atatuambia stuli hizi ni stuli za aina gani na zinatengenezwaje na faida yake ni nini kama utakuwa nazo kwenye nyumba yako. Kwanza, unaposema stuli ni kiti cha aina gani?
Wengi zamani stuli walikuwa wanazitumia kama ni ile kitu cha kumkaribishia mgeni ili akae. Kama mgeni anakuwa amefika, unatoa stuli ili kusudi mgeni akae. Na kwa nandiza zamani ilikuwa ni yani ndo kitu kinachopendezesha sebuleni pale. Ukishatengeneza coffee table pale ikawa na stuli zake. Yani stuli ni kama ni kitu cha kumkaribishia mgeni yani kwa haraka haraka.
Stuli kama ambazo unazitengeneza wewe kwanza ni stuli za aina gani?
Mimi stuli ninazozitengeneza mimi zina matumizi mbalimbali. Stuli ninazozitengeneza mimi ni kwa ajili ya decoration na pia ni kwa ajili ya kama nilivyokuelezea kwamba ni kwa ajili ya kumkaribisha mgeni.
Kwa hii stuli ambayo umeitengeneza mtu anaweza kukalia?
Kwa hii stuli niliyoitengeneza sio mahususi kwa ajili ya kukalia. Ni kwa ajili ya decoration tu na kwa ajili ya kumkaribishia mgeni kinywaji kama hivi tulivyokaa. Tofauti na tungekuwa tumetumia coffee table, tungetakiwa tukifate kitu kwenye coffee table. Kwa hiyo na kusogezea stuli kama mgeni unakuwa umefika ili kurahisishia kwenye kile kitu nitakachokuwa nimekuandalia.
Na stuli mara nyingi huwa zinakuwa na miguu minne yenye uwiano, lakini hizi design zako za miguu ni tofauti. Hem, tuelembie kidogo hapo, umeongezaje ubunifu wako?
Unajua furniture ni kama sanaa au ni sanaa niseme. Kwa hiyo tulichokifanya hapa ni usanii tu wa kuweza kupendezesha ni ikae kiutofauti na stuli zingine jinsi zilivyo. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuongeza tu sanaa ya kuweka aina hii ya miguu ili kusudi ziweze kuleta mvuto zaidi.
Na hii miguu ni miguu ya aina gani?
Hii miguu ni mbao. Ni mbao tu ambayo imechorwa ikakatiwa hivyo ikawa na muonekano kama huo.
Hii miguu haina maungio.
Hii miguu ina maungio. Hii ni mbao mbili ambazo zimekutanishwa hivi, then ikatengenezwa umbo.
Na swala zima la hizi stuli kuonekana hivi ni rangi ndio imefanya zikabadilika hivi. Ni rangi gani hasa ambazo huwa mnazitumia kwa ajili ya kupendezesha hizi stuli?
Mteja anaweza akaja akakuta labda zipo hizi nyeusi tu au ipo hii tu, akakwambia mimi nataka yote iwe nyeusi. Au akataka akakwambia mimi bwana nataka iwe ya njano, miguu ndio iwe meusi. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuweka katika rangi tofauti tofauti ili kusudi kuweza kukidhi matakwa ya mteja yeyote atakayefika hapa.
Na kuna ambazo mnabakiza muonekano wa rangi vile vile.
Ya, kuna ambazo tunabakiza muonekano wa rangi vile vile kama hii hapo. Ya, hiyo imebaki, yani hiyo ni mbao tu imefanywa finishing, imepigwa clear, imebaki kama ilivyo. Haijapakwa, hii ndio imepakwa polish. Ya, ile pale imefanywa tu, imepigwa tu clear, imebaki hivyo hivyo.
Na nikiangalia finishing ya hizi stuli hazina misumari. Sijui mnafanyaje ili inaonekana kuwa soft namna hii.
Hizi stuli zimegongwa misumari kama kawaida, ila zimefanywa finishing kwa ajili ya kuficha hiyo misumari, kwa sababu huwezi ukatengeneza furniture alafu ukaiacha tu misumari inaonekana, itakuwa sio furniture tena, itakuwa ni nandi.
Maana hapa mtazamaji, hii stuli inang'aa na kinachofanya ing'ae hapa ni vile ambavyo imefanywa finishing nzuri. Unaona huku hakuna msumari, hakuna nini, imekatiwa vizuri, maungio yamekatiwa huku vizuri. Kwa kweli inapendeza. Hongera. Hongera sana. Labda mtu utuambie sasa, kwa mfano hizi stuli zinaendana na nini kwanza?
Hizi stuli sana sana zinaendana na sofa kama hivi.
Oh. Okay.
Hizi zinaendana na sofa. Yani ndio hitaji lake kubwa ni sofa.
Na ni sofa za aina gani ambazo zinaendana na hii stuli? Ni sofa ambazo ni za kitambaa tupu au sofa zenye muonekano ambao utaendana na stuli? Hem, tueleweshe kidogo.
Hii stuli inaendana na sofa ya aina yoyote. Inaweza kuwa ni sofa ambayo ni ya kitambaa, yani kama hivi, au zile kochi zile kama za zamani. Inaendana kwa sababu hii lengo lake kubwa ni kwa ajili tu ya kumkaribishia mgeni. Kwa maana hiyo mgeni anapokuwa amekaa kwenye sofa, Inakuwa ni rahisi kumsogezea hata maji hapa, kumwekea hapa, tofauti na akawa ameyashikilia tu mkononi.
Oh.
Yeah.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huo ndio ubunifu ambao tumeuona leo hapa wa stuli. Na kuachilia mbali stuli za namna hii hapa, stuli ambayo inaweza kuendana pia na samani gani? Kwa mfano labda mtu ametengeneza labda TV showcase yake, anaweza kaidesign kwa rangi ambazo zitaendana na stuli zake.
Yeah, mtu unajua mtu anapokuwa ametoa nani, anapokuwa anahitaji kitu cha nyumbani kwake, anakuwa ana kala pia ambazo anakuwa anazipendelea. Yeah. Kwa maana hiyo kala ambazo anazipendelea atachagua yeye kwa mchanganyiko huu wa jinsi ilivyochanganywa, na pia kwenye showcase pia inaweza ikachanganywa hivyo. Kwa mfano kama hapo kuna showcase hapo ambayo ina stuli yake ambayo inafanana pia na showcase. Yeah. Kwa hiyo ina maana mchanganyiko unatokana na matakwa ya mteja, mchanganyiko wa rangi. Hizi ndivyo zilivyo sana sana. Kwa hiyo unakuta unatengeneza stuli, unatengeneza na showcase yake, ukiziweka hivi inakuwa inapendeza.
Kuachilia mbali kwenye labda mtu anakaa kwenye sofa, mtu anaweza akapanga deko zake au maua yake na kuweka sehemu mbalimbali kwa kutumia hizi stuli.
Yeah, na kama nilivyokueleza hapo awali kwamba hizi stuli ni matumizi yake makubwa ni mawili, ni kwa ajili ya kumkaribishia mgeni na kwa ajili ya decoration. Yeah, kwa hiyo ni hizi stuli zipo kwa ajili ya decoration na kwa ajili ya kumkaribishia mgeni. Kwa hiyo ni ukizifanya kama ni sehemu ya ku decoration, kuweka ua lako hapo nini, pia zinapendeza. Ukimkaribishia mgeni pia zinapendeza. Yaani ni stuli ambazo zina matumizi yake makubwa ni hayo, na yanapendeza yote yakifanyika.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, bwana, hapa nimekutana na stuli nzuri kabisa ambazo ni deko. Unaweza ukazitumia kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako, lakini pia zina matumizi mazuri ambayo yanaweza kusababisha unapokuwepo sebuleni kwako, basi vinywaji ambavyo unahitaji kunywa unaweza ukaweka tu hapa na ukaendelea kutumia kinywaji chako vizuri na ukawa una enjoy sebule yako namna gani ambavyo imeweza kupangilika. Kwenye hizi furniture hasa hizi za ubunifu, kikubwa hasa ambacho huwa mnaangalia nini ili kupata kitu ambacho ni tofauti na wengine?
Unajua ukipita sehemu nyingi ukaona vile vitu, unapotaka kuja kufanya, unafanya sasa kwa kutofautisha kidogo ili kusudi kuweza kuongezea thamani ya kile kitu. Kwa hiyo hivi ni kitu ili kukipata, yani kupata thamani yake ni vitu vya kuwaza tu na kuona wapi uboreshe hivi na hivi.
Na mwisho wa siku kijana anakuta amefanya ubunifu mkubwa.
Kwa siku unakuta umefanya kitu ambacho wewe umefanya, yani umewaza tu labda ukachukulia ni simple, alafu kikapendwa zaidi na watu. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo unajikuta umefanya kitu kikubwa ambacho kinapokelewa vizuri. Unaona kwamba kwa hiyo unakuta ndio hivyo kijana anakuwa amepata kitu cha kufanya ambacho unajua raha ya kufanya kitu uone kimepokelewa na kinaenda vizuri, kinakutia na wewe moyo wa kuendelea kufanya.
Basi tukimalizia bana, hapa nimeona pia una sofa nzuri. Nikasema nisiache kukupa maua yako. Bana, naona umejipinda hapa, umetengeneza sofa. Hii mikunjo kwenye sofa hii inaonekana kupendeza sana hii. Hii ni mnashona nyuzi tu au ni nini?
Hii inashonwa tu kama kawaida. Inashonwa tu kwenye cherehani.
Ndio mnatengeneza maua.
Ni kwa hiyo unapokuwa umeshaweka kitambaa unachora na chaki kwa ua unalolitaka, afu zenu unaanza kupita kwenye zile michoro ulioichora. Ndio inaleta ua hilo.
Basi mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, naamini kabisa leo kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba umeweza kutoka na kitu kizuri kabisa, side stool ambazo zina rangi mbalimbali kuendana na nyumba yako. Unaweza ukapata rangi ya njano, nyeusi, rangi ya brown na rangi nyingine nyingi ambazo zinaweza zikafanya nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa na sofa zako kama hizi hapa, basi unakuwa na side stool ambayo ni nzuri kabisa na itafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza sana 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 sana. Nikushukuru sana fundi na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Nashukuru sana, karibuni sana na nyinyi.
Asante sana. Mtazamaji, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tulikuwa hapa site, tumeangalia namna ambavyo nyumba hii inakwenda kubadilika na kuwa ya kisasa sana. Mdau huyu ni mtazamaji wa kipindi cha ujenzi na ameona kazi zetu tunavyozifanya, na yeye akaona anahitaji kubadilisha muonekano wa nyumba yake. Wewe unasubiri nini kubadilisha muonekano wa nyumba yako? Ni muda sasa na wewe kubadilisha muonekano wa sebule yako kutoka muonekano wa kizamani kuwa na muonekano wa kisasa, na nyumba yako inapendeza sana. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza pia ukajenga nyumba iliyo nzuri, na kwenye fahari ya nyumba tutakuwa na urembo mzuri sana kwa ajili ya nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Pia tembelea kwenye YouTube ya East Africa TV kuangalia kipindi hiki cha ujenzi tena wakati mwingine. Na kutakia siku njema.